Mratibu, naangazia sura ya 12 kuanzia ile aya ya kwanza mpaka ya 3 na aya ya 10 mpaka 20. Katika hii sura tunachokiona hapa, tunaona Abrahamu, wakati bado hajawa Abraham kama baba wa imani. Na jambo ambalo katika mazingira ambayo tunayaona hapa, kwanza tunazungumzia mtu ambaye ana miaka kama 75, ni mtu mzee, yeye na mkewe. Lakini katika mazingira ya kawaida mtu wa miaka 75 kumwambia aondoke katika nchi aliyozaliwa aende katika nchi ngeni ambapo haijui kabisa, kwangu mimi nilikuwa naona kama ni jambo gumu sana. Sasa huyu baba, nini kilichomwezesha kuitii ile sauti ya Mungu alipomwambia ondoka katika nchi hii uende katika nchi nitakayokuonyesha, ya nchi ya Kanaani? Nini kilichomwezesha huyu baba kuweza kuitii ile sauti ya Mungu, yale maagizo ya Mungu? Kilichomsaidia nikajifunza hapa ni imani, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu ni ngumu kupokea jambo hilo katika umri ule. Labda kijana angeweza akasema acha tutajaribu huko mbele kwa mbele tutajua, lakini katika umri huu ingekuwa ni jambo gumu sana. Lakini katika haijalishi umri wake, yeye ameitii ile sauti na ameweza akaondoka katika nchi ile ya Harani kwenda nchi ya Kanaani. Lakini pamoja na kitu ambacho kilinigusa, jinsi gani imani inampelekea mtu kupata baraka. Kwa sababu alitii, Mungu anaanza kumpa ahadi za baraka kwamba atakuwa taifa kubwa, atambariki. Na huu ndio tunaanza kuona majiundo ya ukombozi wetu, kwa sababu kwake yeye sasa anakuwa ni baba wa mataifa. Na tunapoenda zaidi tunaona kwamba kweli ameondoka, akaanza kwenda katika ile nchi ya Kanaani, na ikanipa mawazo, nikaanza kujifikiria, hivi kama ningekuwa na chembe, ningekuwa na imani kama Abraham wakati ule, ningekuwa na imani kama Abraham, ni mangapi ambayo ningeyaona katika maisha yangu. Lakini nikajirudi nikasema, hata katika imani yangu ndogo, mangapi Mungu amenitendea. Nilipojiwaza nikagundua ni mengi sana ambayo labda sikustahili, kwa sababu tu ya ile imani yangu ambayo ndogo, haijafikia hata nusu ya ile imani ya Abraham. Kwa hiyo nikaona kumbe hata mimi kuna mahali nimepokea neema za Mungu bila mastahili, bila kuwa na imani kiasi kile kikubwa, lakini laiti ningekuwa na imani. Sasa nikabaki na swali, je, ninafanya hatua gani? Ninachukua hatua gani basi kukuza imani yangu? Kwa hiyo hiyo imeniacha na swali kwamba nachukua hatua gani kuikuza imani yangu. Tukiendelea mbele katika ile sura ya 10, katika ile sura hii sura ya 12 ile aya ya 10 mpaka 20, pamoja na kule alipoahidiwa akaenda, lakini bado kumetokea dhiki. Kumbe maisha sio mstari ulionyooka, lakini hata katika dhiki Abraham hakupoteza imani yake kwa Mungu. Mungu akamwamuru aende Misri kwa sababu kulitokea njaa katika ile nchi ya Kanaani, kulikuwa na ukame. Na kule Misri anaenda kwa hofu, anaanza na baba hapa atanisaidia kwa sababu nibaki na swali. Sasa huyu mtu mbona anaanza kumwambia mke wake, wewe ukifika kule sema wewe ni dada yangu. Hataki amtambulishe kama mke wake. Nikajiuliza swali, sasa hapa hii sahihi? Lakini basi baba, hilo limebaki ni swali ambalo sina jibu, utanisaidia.
Hapa, lakini kidogo sikuwa convinced sana. Kwa hiyo baba atanisaidia. Na kweli alipoenda kule, kutokana na upagani wa Farao, mazingira ya kule, ni kama alimtoa mke wake, na Mungu akampiga Farao. Lakini unaona katika hii dhiki na mazingira magumu sana, kwa sababu Abraham aliendelea kumwamini Mungu, aligeuza ile dhiki ya Abraham kuwa ikawa baraka. Baraka kwa jinsi gani? Baada ya Farao kuendeleza ule upagani wake, kufanya tuseme ni kama alichukua Sarai akafanya kama mke wake, na hii ni dhambi ya uzinzi, kwa sababu ametumia mamlaka yake. Unaona, eh? Alitumia mamlaka yake kwa sababu Farao ni mfalme, anachoamua kinafanyika. Mungu alichokifanya akampiga tauni yeye na familia yake yote. Ndio akajiuliza, kumbe nilichofanya sio sahihi. Akaanza kumlaumu Abraham kwamba kwa nini umeniambia wewe huyu ni dada yako badala ya kuniambia ni mkeo? Basi toka katika nchi yangu na vyote nilivyokuwa nimekupa, kwa sababu alimpa vitu vingi, alimzawadia vitu vingi, watumwa, ng'ombe, dhahabu, nini nini, utajiri kwa ujumla. Alimpa utajiri mkubwa Abraham na Lut ambaye alikuwa ameambatana naye. Kwa hiyo akabidi amfukuze katika hali ambayo ili aondokane na ile dhama ambayo aliipata, kwa sababu alipata hiyo tauni na akagundua kumbe nimegusa pabaya. Kwa hiyo akamwacha akaondoka na utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo hata ile dhiki, Mungu kwa kuangalia imani ya Abraham aligeuza ile dhiki kuwa baraka kubwa kwa Abraham. Na alipoondoka akaondoka na utajiri mkubwa wa ng'ombe na vitu vinavyoendana na utajiri wa wakati ule, kurudi nchi yake ya Kanaani. Sasa swali likaja kwamba hivi nilipopita katika mazingira ya dhiki, shida, changamoto, hivi niliendelea kusimama vizuri kwenye imani kweli? Sikupata jibu la moja kwa moja. Sikuwa na wasiwasi kweli na Mungu? Sikupata jibu la moja kwa moja. Kwa hiyo nilichojifunza ikawa ni funzo kwangu kwamba katika mazingira yoyote yale, kumbe natakiwa nisimame imara katika imani. Katika mazingira yoyote nisimnung'unikie Mungu, niendelee kumtumainia Mungu. Mungu atageuza hiyo shida ambayo naiona au dhiki ninayoiona kuwa baraka na faraja kwangu. Na ndicho kikubwa nilichojifunza katika somo. Kwa mimi naomba niishie hapo, nafikiri dakika 5 bado sijamaliza, lakini kumbe timekeeper amenisema. Kwa hiyo mimi nashukuru, ndivyo nilivyoona katika somo hili, na basi nitaendelea na nyie kunisaidia kuchangia pale ambapo nilishindwa